Hi guys, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Urembo Maridhawa na Korosho TV. Kwa majina naitwa Princess T. Leo tutaangalia jinsi ya kupunguza uzito na unene, nyama uzembe, na tutatumia vitu vya asili, vitu vya kawaida ambavyo tumevizoea na kila siku tunavitumia. Tutafanya zoezi letu kwa kutumia ndizi, kahawa, limao. Tunavitumiaje hivi vitu? Unachukua ndizi zako mbivu, unaweza ukachukua ndizi moja, mbili, unamenya. Ukishaimenya ndizi yako unaikatakata vipande vidogo vidogo, unaweka kwenye chombo kisafi. Hakikisha unaiweka kwenye mazingira mazuri kwa sababu ni kitu ambacho utakitumia. Baadaye unachukua kahawa kijiko kimoja, unachanganya kwenye zile ndizi. Unachukua limao unalikata, pia unalikamlia kwenye vile vitu ambavyo ni ndizi pamoja na kahawa. Baada ya hapo, unachukua blender, unaweka vitu vyako kwenye blender. Hakikisha blender yako ni safi. Tukumbuke kwamba unaenda kuvitumia wewe. Unaweka kwenye blender, unasaga. Baada ya kusaga, ukimaliza, ukiona imesagika vizuri, unaitoa, unaweza ukaweka kwenye jagi au kwenye kikombe kikubwa. Unachukua maji robo lita. Ninaposema robo lita namaanisha yani kinaweza kuwa ni kikombe cha chai. Unachanganya mle, ukishatia mle unaikoroga. Unaikoroga juisi yako vizuri, na mwenyewe ukiangalia kwa unaona juisi ipo tayari kwa matumizi. Kwa hiyo unakuwa unaitumia ile, unatumia glasi moja asubuhi, glasi moja jioni. Baada ya siku 4, 5, 6 mpaka wiki utaona matokeo na utafurahia, kwa sababu ni kitu ambacho unakuwa una enjoy juice, lakini pia inakuwa inakusaidia kuweka mwili wako kuwa fresh, unapata kimwili fulani. Haya, sina mengi kwa leo, naomba niishie hapa. Nashukuru kwa kunisikiliza na kunitazama. Nawakumbusha tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali wakati sahihi.